Israeli imeshambulia makao makuu ya uongozi wa kisiasa wa Hamas nchini Qatar Jumanne ya Septemba 9, 2025, wakati viongozi wakuu wa kundi hilo walipokuwa wamekusanyika kujadili pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Shambulio hilo kwenye ardhi ya mshirika wa Marekani lilikuwa ni hatua kubwa ya kichokozi na lilihatarisha kuvuruga mazungumzo yaliyolenga kumaliza vita na kuwaachia uhuru mateka. Shambulio hilo lilikasirisha Qatar, taifa tajiri kwa nishati la Ghuba linalohifadhi maelfu ya wanajeshi wa Kimarekani na ambalo limekuwa mpatanishi mkuu kati ya Israel na Hamas katika kipindi chote cha vita vilivyodumu kwa takribani miezi 23 na hata kabla yake. Qatar ilitaja shambulio hilo kama uvunjaji wa wazi wa sheria na kanuni zote za kimataifa. Washirika wengine muhimu wa Marekani katika Ghuba, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, waliahidi kuunga mkono Qatar. Hamas ilisema katika taarifa yake kwamba viongozi wake wakuu wamenusurika shambulio hilo, lakini wanachama watano wa ngazi ya chini waliuawa, akiwemo mwana wa Khalil al-Hayya, kiongozi wa Hamas kwa Gaza na mpatanishi wake mkuu, walinzi watatu na mkuu wa ofisi ya Al-Hayya. Hamas, ambalo mara nyingine huthibitisha kuuawa kwa viongozi wake baada ya miezi kadhaa, halikutoa uthibitisho wa haraka kwamba Al-Hayya na viongozi wengine waandamizi bado wako hai. Hata hivyo, Marekani ilisema Israeli ilijulishwa kabla ya shambulio hilo. Maafisa wa Marekani walijaribu kuonesha kutokuwa sehemu ya mashambulio hayo, ambapo ikulu ya Marekani ilisema Rais Donald Trump anaamini shambulio hilo ilikuwa ni tukio la kusikitisha ambalo halisogezi mbele ya amani katika eneo hilo. Msemaji wa White House Karoline Leavitt amesema Trump walizungumza na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kutoa mawazo na wasiwasi wake kwa uwazi. Shambulio hilo la anga la Israel lililolenga viongozi wakuu wa Hamas Jumanne walipokuwa wamekusanyika nchini Qatar limeashiria hatua kubwa ya kichokozi dhidi ya kundi hilo la wanamgambo na linaweza kuvuruga mazungumzo yaliyokuwa yakilenga kumaliza vita vya Gaza na kuachia uhuru mateka wa Kiyahudi. Shambulio hilo pia linaweza kusababisha mzozo wa kidiplomasia kati ya Qatar, mshirika mkuu wa Marekani anayehifadhi maelfu ya wanajeshi wa Kimarekani na ambaye kwa miaka kadhaa sasa amekuwa mpatanishi kati ya Israel na Hamas hata kabla ya vita kuanza. Hamas ilidai kuwa viongozi wake wakuu wamenusurika, ingawa ilikiri vifo vya makamanda wawili wa ngazi ya chini na walinzi watatu. Hata hivyo, haikutoa uthibitisho wa nyaraka kwamba viongozi wa juu bado wako hai. Serikali ya Katari imesema kuwa mwanachama mmoja wa vikosi vyake vya usalama wa ndani ameuawa na wengine kujeruhiwa. Rais Trump alijitenga na shambulio hilo kupitia ujumbe wa mtandao wa kijamii akisema hii ilikuwa ni uamuzi wa Waziri Mkuu Netanyahu, sio wangu, na kuongeza kwamba kulipua Katari hakusongeshi mbele malengo ya Israeli wala ya Marekani. Viongozi wengi wa Hamas walioko Gaza tayari wameuawa, wakiwemo wapiganaji wakuu wa shambulio la Oktoba 7, 2023 lililoanzisha vita vya hadi leo. Lakini sehemu ya uongozi wa juu akiwemo Khalil al-Hayya, Mahmoud Darwish na Khaled Meshal wamekuwa wakiishi uhamishoni hasa nchini Qatar na Uturuki. Israeli kwa muda mrefu imetishia kuwalenga viongozi wa Hamas popote walipo, lakini ilikuwa haijawahi kushambulia Qatar kwa kuzingatia uhusiano wake wa karibu na Marekani na nafasi yake kama mpatanishi. Vita vya sasa vimeua zaidi ya Wapalestina 64,000 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza. Takwimu hazibainishi wapiganaji na raia, lakini wanawake na watoto wanakadiriwa kuwa karibu nusu ya vifo hivyo. Miji na mitaa mingi imesambaratishwa kwa asilimia 90 ya wakaazi milioni 2 wamekimbia makazi yao mara kadhaa na baadhi ya maeneo yanakabiliwa na njaa. Hamas bado inafanya mashambulio ya kushtukiza licha ya serikali na polisi wake kuporomoka. Jumatatu, wanajeshi wanne wa Kiyahudi waliuawa baada ya bomu kutupwa ndani ya tanki. Katika shambulio la Oktoba 7, wanamgambo wa Hamas waliwateka watu 251 na kuua takribani 1200, wengi wao wakiwa ni raia. Watekaji 48 bado wako Gaza, takribani 20 wanadhaniwa kuwa hai. Hamas imesisitiza haitowaachia ila kwa masharti ya kuachiwa wafungwa wa Kipalestina, kusitishwa kwa mapigano na Israel kuondoa vikosi vyake katika eneo la Gaza. Waziri Mkuu Netanyahu ameapa kuendelea na vita hadi mateka wote waachiwe na Hamas ivunjwe kabisa. Hata hivyo, maandamano makubwa ya Waisraeli yamekuwa yakimshutumu kwa kuvirefusha vita hivyo kwa maslahi ya kisiasa, huku hofu ikiongezeka kwamba mashambulio zaidi yatawahatarishia mateka waliobaki. Pendekezo jipya la Marekani lilikuwa mezani Doha, likihusisha kuachiliwa kwa mateka wote waliobaki kwa masharti ya kufanyika mazungumzo ya kumaliza vita na kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel. Nayo Israeli ilikubali, lakini afisa mwandamizi wa Hamas Basem Naim alilibeza akisema ni hati Ya kujisalimisha ya fedheha isiyo na hakikisho lolote la kusitishwa vita na kuondoka kwa Israel katika eneo la Gaza. Mashambulio ya Doha sasa yamezidisha mashaka juu ya mazungumzo hayo, hasa ikizingatiwa kwamba uamuzi wa mwisho kuhusu mateka uko mikononi mwa jeshi la Hamas lililosalia Gaza chini ya uongozi wa kamanda Ezzedine Al-Haddad. Shambulio dhidi ya Katari, mshirika wa karibu wa Marekani na mwenyeji wa majeshi yake, limeshtua kanda na linaweza kuongeza zaidi upweke wa Israeli kimataifa. Mataifa kama Misri, Uturuki, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu yamelilaani vikali shambulio hilo. Na waziri mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ameliita shambulio hilo kuwa ni ugaidi wa kiserikali na kumtaja Netanyahu kama msaliti na mkatili. Amesema Qatar itaendelea kujitahidi kumaliza vita vya Gaza, lakini hakuna msingi tena wa mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea baada ya shambulio hilo. Mbali na nafasi yake kama mwenyeji wa vikosi vya Marekani katika kambi ya kijeshi ya Udeid, Qatar pia imekuwa mpatanishi katika migogoro mingine ikiwemo kati ya Marekani na Talibani wa Afghanistan. Wakosoaji wanaituhumu kuiunga mkono harakati za Kiislamu ili kuimarisha ushawishi wake, jambo ambalo Qatar hulikanusha ikisema lengo lake ni uthabiti wa kikanda na juhudi zake zote hufanywa kwa ushirikiano na Marekani.